Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Mimosa na hivi sasa ni viongozi wa Yanga akiwemo CEO wa Yanga Andrew Mtine, mwanasheria wa Yanga Simon Patrick, pia alikuwepo mchezaji Feisal Toto akiwa anaongelea swala zima la mchezaji huyo.
Subiri basi.
Okay. Mimi ombi langu so mimi ninamwakilisha tu.
Ndio.
Kijana ana haki yeye kusema kwamba anataka kurudi au harudi. Tumeelewana eh?
Ndio.
Lakini ni haki yake yeye, sio haki yangu mimi.
Madamu, mchakato ulivyokuwa ndani umeridhishwa nao?
It was very nice.
Very nice.
Very friendly, no problem.
Ehe.
Kwa hiyo
Kila kitu kipo sawa.
What do you mean kila kitu kiko sawa?
yani katika
Tunasubiri maamuzi.
Tayari mama amesikia ukizungumza, anatamani kijana wake awe huru.
Nani?
Mama Feisal.
mama yake
Muulizeni mama. Mimi kazi yangu ni kumwakilisha Feisal tu basi.
Kumeongezwa kwenye jopo hili mama, manake kuna mambo yameonekana ibidi uongezwe. Kuongezeka kwako kumeongeza hali ya Feisal kupata anachokihitaji.
Kwa nini? What do you mean by that question?
Manake tarehe 7, tarehe 6, tarehe 7 tulikuwa tuko hapa hapa.
Sijakuelewa.
Na sehemu ya wakili wa Feisal walisema hawajaridhishwa na maamuzi haya. Ndio maana wakaomba swala lipate review. Lakini pia wakawa na mpango wa kwenda hadi CAS.
Feisal namjua. Kwa hivyo yeye kuja kuniuliza mimi kumsaidia sio kitu kibaya. Haya, asanteni.
Ni Fatma Karume, ni mwanasheria ambaye ameongezeka katika jopo la Feisal Feitoto kuhusiana na sakata zima lake. Hivyo Feisal akiwa anaongea na Mama Karume, kama unavyoona Feisal tayari yupo nje, na labda waandishi wataka kujua ni nini kinaendelea, atuambie nini kinaendelea au aseme. Feisal mpaka sasa hivi hajaongea lolote. Basi naam, hapa ndo kama unavyoona mtazamaji, mambo yanavyoendelea. Wapo wenye Yanga, wapo wanasheria wa Yanga, wanasheria wa Feisal. Bado hatujajua exactly nini kinaendelea. Wakili Patrick Simon pamoja na
Unajua, unapoenda kwenye kusikiliza shauri, kila upande unapewa haki ya kuongea ambacho kimefanyika. Kwa hiyo
Ungekaa mbele.
Okay, ukizungumzia sakata hili mliomba shauri lirudiwe ama msikilizo tena, pengine unaona kwamba uwezekano wa Feisal kupata kile ambacho anakihitaji upo?
tunachoweza kusema sasa hivi ni kwamba tumesikilizwa, tunasubiri kamati itatoa maamuzi. Kwa hiyo labda mambo zaidi, labda tusubiri msemaji wa kamati atakuja atatoa.
Tulisikia
Mwanasheria kabla
Unadhani ugumu ulikuwa ni wapi?
uwezekano kwamba mnakwenda kasi. Baada ya hili tena majibu yakitoka vile vile mtakwenda kasi.
Tusubiri majibu yatoke, tutajua
Unadhani ugumu ulikuwa wapi katika sakata hili?
lipi.
Ugumu mara kwanza, mara pili, eh?
Hilo siwezi kuliongelea kwa sasa hivi,
Kwa nini wakili?
na kwa sababu shauri tayari sasa hivi liko mbele ya kamati kwa maamuzi, kwa hiyo hatuwezi kutoa comments zozote kwenye shauri. Nafikiri sasa hivi ichukuliwe tu kwamba tumesikilizwa na kila upande umepata haki ya kuongea na kutoa hoja zake. Basi, kwa hiyo tunasubiri kamati.
Hali ya mteja iko vipi katika shauri hili?
Mmemwona hapo, yuko vizuri, yuko na mama yake. Asante.
Asante.
viongozi wa Yanga CEO Andre Mtine Mchun na Patrick Simon pamoja na watu mbali. Hivyo hatujui nini kinaendelea. Hivyo mtazamaji, tumeambiwa tuwe na uvumilivu ili mwisho wa siku tujue nini itakuwepo.
Hivyo pia na kwa mashabiki wa Feisal na mashabiki wa soka waendelee kuwa na uvumilivu.
Nini ambacho kinakwenda kuamuliwa na kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji?
Ishu kubwa ipo kwenye kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji. Je, wewe unaonaje kwa Feisal?
Yes, na wote hao unawaona hapa ni wawakilishi wa klabu ya Young Africans wakiongozwa na CEO nao.
Yuko sahihi ama anakosea? Unaweza uka drop comment yako hapo chini ukatuambia kuhusu swala hilo. Naitwa Furaha Mimosa.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.